Ni imamu wa tano kwa madhhabi ya Al-Imamia, na ni imamu wa vile vile kwa madhhabu ya Ismailia, na ni mwanachuoni mtegemewa katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Mtume alimwambia yushaku an tabqa
Watano kwa madhhabi ya Al-Imamia, na ni imamu wa tano vile Ismailia, na ni mkubwa mtegemewa katika madhhabi ya Sunna wal Mtume alimwambia ya yushaku an tabqa halqa ibni yushabihu ismi fasallim alayhi fasallim.
ibni yushabihu ismuhu ismi Katika wanavyuoni waliopokea kutoka kwake ni Abu Hanifa, Az-Zuhri, Al-Auza'i na hawa wote wamepokea
Katika wanavyuoni wa Kisuni waliopokea ni Abu Hanifa, Az-Zuhri, Al-Auza'i na Ibn Jarir. Hawa wote wamepokea
hadithi na riwaya kutoka kwa al-Imam.
riwaya kutoka kwa al-Imam.
A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala a'azzil khalqi wa ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sadaqa Allahul aliyyul azim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo, kabla an nadkhula fi sulbi almawdu' la budda min muqaddimatin wajizatin. Leo tumekusanyika kwa sababu ya kumkumbuka mmoja katika maimamu wataule walotauliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nasi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na ni kawaida kwa wanadamu katika maumbile yao kumtukuza na kumuheshimu yule ambaye kwamba ni mtukufu kati yao, yule ambaye wamemfanya ni kielelezo, ni ruwaza njema katika maisha yao. Na sisi kama wafuasi wa madhhabu ya Ahlul Bayt tuna watu ambao kwamba twawatukuza, twawaheshimu na twaamini kuwa ni viongozi wetu. Na imani hii ni imani ambayo kwamba ni lazima iwe imekusanya, yani kama unavyomuamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
walazimika kuwaamini maimamu 12 waliokuja baada yake. Na lau bin Adam atamkataa mmoja katika hawa 12, itakuwa imani yake imepomoka. Na kwa kupomoka imani ya uimamu, itapomoka misingi yako ya kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukisha kumpoteza Bwana Mtume utamkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Al-Imamu Ridha alayhi salam alipokuwa yuwagura Madina yuwaelekea Iran, amebebwa katika kipando chake ndani ya kijumba, akatoa kauli akasema, man qala la ilaha illa Allahu dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Kisha akatoa tena kitwa mara ya pili akasema, bishartiha wa shurutiha wa ana min shartiha,
صل على محمد وآل محمد.
Hii la ilaha illa Allah utakayoitamka ni lazima iwe itakamilika masharti yake, na miongoni mwa sharti za kukamilika imani yako ya la ilaha illa Allah, kama unavyoamini utume, ni lazima uamini na uimamu. Na uimamu ndiyo daraja kubwa ambayo binadamu aweza kufika, na ndiyo ukaona Nabii Allahi Ibrahim Al-Khalil batalu tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara asema, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahu. Kumbuka Muhammad alipomuonda, alipompa mitihani Ibrahim Mola wake, imetangulizwa maf'ulun bihi kabla alfa'il, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu, kuonesha uzito na umuhimu wa maudhui. Alipompa mitihani faatammahunna, akaipita akafaulu katika mitihani kama ile, kutiwa katika moto na Namrud, kuvunda masanamu, kumtinda mwanawe Ismail, kugura kwenda kukaa katika jangwa la Hijaz, kumwata mke wake Sara baina Safa wal Marwa. Baada ya yote haya, alipokuwa amefaulu, Mungu akamwambia inni jailuka linnasi imama, sasa mimi nakupa wewe cheo kati ya watu, kuwa wewe utakuwa ndiye imam. Baada ya kutoka katika martabati nubuwa akaingia katika martabati risala, mwisho akafika katika maqamul imam.
صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kwa hivyo sisi leo twamzungumza mmoja katika waliofaulu kwa ufalume wa Mwenyezi Mungu, wakapata martaba ya kuwa wao ni maimamu. Kwa maana alkalima, imam ni mtawala wa serikali, imamu ni mwenye kutoa fatwa, ni mufti, imamu ni kadhi mwenye kutoa hukumu, imamu ni amiri jeshi, imamu ni murabbi, ni mtu ana uwezo wa kuingia katika nyoyo zenye kabilia kupokea uongofu, akawapa hidaya na uongofu. Si kitu cha matezo, na ni lazima awe ni a'lamu nnas, ni lazima awe ni ashja'u nnas, ni lazima awe ni atharu nnas, ni lazima awe ni akmalu nnas. Hakuna bora kuliko yeye, hakuna mwenye akili kuliko yeye, hakuna msafi kuliko yeye. Yeye ndiye aliyefika katika nafsul kamal. Sasa leo twamzungumza imamu wa tano Al-Baqir. Huyu alizaliwa mwezi wa Rajabu tarehe 1 mwaka wa 57 Hijria, akafa tarehe 7 mwezi wa Dhilhaj mwaka wa 114 Hijria, akiwa amefungwa jela na ameuawa kwa kupawa sumu, akafa akiwa shahidi. Kwa nini aliitwa Al-Baqir? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuzaliwa Al-Imamu Al-Baqir alikuwa tayari ashatoa bishara. Miongoni mwa miujiza aliyokuwa nayo Bwana Mtume ni kuwa alikuwa akieleza habari za ghaib, mambo yatakayokuja na yatakayotokea. Alimwambia Jabir bin Abdullah al-Ansari. Huyu Jabir bin Abdullah al-Ansari ndiye sahaba peke yake aliyebakia baada ya maswahaba wote kuondoka ulimwenguni. Yani Mungu alimpa maisha marefu, Alikufa mwanzo mwanzo wa uimamu wa al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Mtume alimwambia, ya Jabir, yushaku an tabqa hatta talqa ibni yushabihu ismuhu ismi fasallim alayhi. Ewe Jabir, utabakia na utakuwa na maisha marefu mpaka utakuja kushuhudia kumuona mtoto wangu jina lake lafanana na jina langu, yubqiru ilma baqran, atakuja kuikundua elimu ikunduke, ataifukua elimu ilipozikwa ifufuke.
وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد.
Jabir bin Abdullah al-Ansari yuko katika mji wa Madina, yuwaingia katika msikiti wa Bwana Mtume, yuwapiga yowe, ya Baqir, ya Baqir. Baadhi ya watu wasema Jabir yahjur, huyu Jabir sasa yuwabobosokwa. Akawazungukia akawaambia, lastu ahjur, mimi sibobokwi. Sami'tu khalili Rasulallah, nimemsikia kipenzi changu Bwana Mtume akiniambia, yushaku an tabqa hatta talqa ibni ismuhu ka ismi yabqiru lilma baqran, utaishi mpaka utamuona mtoto ambaye kwamba jina lake lafanana na jina langu, huyu ndiye atakayekuja kuitumbua ilmu. Na alipopata yeye uimamu ndipo ilipoanza thauratun ilmiya katika madhhabi ya Ahli albayt, ikaja ikakamilishwa na al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Al-Imamu Muhammad al-Baqir alipitia yote yaliyojiri katika dola ya Banu Umayya. Alishuhudia wakatu Karbala, akashuhudia kuhalalishwa Madina, akaona utawala wa Muawiya, utawala wa Yazid na takriban wafalume wanane mpaka kufika Hisham ibn Malik. Kwa hivyo alikuwa amepitia mazito mengi, moyo wake ulikuwa umesheheni mambo na matukio makubwa makubwa. Wakaatul Hurra, yote haya aliyaona al-Imam Muhammad al-Baqir. Na katika maajabu ni kwamba katika umri wake wa miaka 4 aliweza kukisumulia na kukitoa kiswa cha Karbala kama kilivyokwenda mpaka mwisho, na alopokea riwaya iliyozungumzwa na yeye ni Tarikhu Tabari kutoka kwa bwana anaitwa Dukhn. Tarikhu Tabari katika vitabu vya Kisuni ni awthaqul masadir fi tarikh. Kiswa kilichoelezwa cha Karbala katika Tarikhu Tabari kimenukuliwa kutoka kwa al-Imamu Muhammad al-Baqir.
اللهم صل على محمد.
Jabir bin Abdullah al-Ansari akawa yuwazunguka katika mji wa Madina, mara akamuona mtoto katika umri wa ujana, akimwangalia akamwambia, zunguka, hebu kaa hivi. Akamwambia, wallahi wewe ndiye ule ninayekutafuta, Mtume akusalimu, wewe ndiye Muhammadul Baqir.
اللهم صل على محمد.
Kwa hivyo, kwanza alikuwa ana jukumu la kupambana na dola ya Banu Umayya. Alikuwa ana jukumu wakati ule ule kuwalinda na kuwahifadhi wale mashia wasije wakaghurika kwa tamaa na zawadi na hadaya za Banu Umayya, na huku akiwa ana jukumu la kuwakinga na maafa na hatari zinazoweza kuwafika kutoka katika dola ya Banu Umayya. Katika wanavyuoni wa Kisuni waliopokea kutoka kwake Ni Abu Hanifa, Az-Zuhri, Al-Auza'i na Ibnu Jarij. Hawa wote wamepokea hadithi na riwaya kutoka kwa Al-Imamu Al-Baqir, yani ikiandamwa sanad na silsila ya koma kwake. Bukhari na Muslim pia ndani ya vitabu vao kuna riwaya kadha wa kadha zimetoka kwa Al-Imamu Muhammad Al-Baqir. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mtu yuwatambulika kwa heshima na kwa cheo, na mashia na masuni pia walikuwa wakimtambua wakati wake. Hakukuwa na mtu aliyekuwa na elimu na uchamungu na haiba kama aliyokuwa nayo yeye. Na hivi ndivyo wanavyokuwa al-aimma, hivi ndivyo wanavyokuwa Alu Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni imamu wa tano kwa madhhabi ya al-Imamia, na ni imamu wa tano vile vile kwa madhhabu ya Ismailia, na ni mwanachuoni mkubwa mtegemewa katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Alikuwa ana ndugu yake akiitwa Zaid ibn Ali. Huyu alikuwa ni shujaa. Siku moja akawa amekwenda katika mji wa Sham, akapambana na Hisham ibn Malik. Hisham akamwambia, madha yasnau akhuka albaqara, oyo ndugu yako yuwafanya nini huko? Badili ya kumwita Albaqir akamwita Albaqara, ng'ombe. Pale pale Zaid ibn Ali zikampanda, akakasirika, akasimama, akamwambia, bado tu hujaata kukhalifiana na Bwana Mtume. Samahu nabiyu Albaqir wa tusammihi Albaqara, Bwana Mtume amwita Albaqir, wewe wamwita Albaqara. Hutoata kutofautiana na Bwana Mtume, hayyan wa mayitan, huwa fil janna wa anta fin nar. Angalia ushujaa wa Banu Hashim, hakuogopa huyu ni mfalume. Alisimama akamwambia maneno kama yale. Hisham ibn Malik alilolifanya, akaagiza Al-Imamu Muhammadul Baqir atukuliwe aje Sham. Alipokuwa amekuja katika mji wa Sham, wametoka nje ya mji, wamekaa mahali kumetandikwa mazulia. Hisham yuko hapo na maswahaba zake, na Al-Imamu Muhammadul Baqir yuko. Mara kukaonekana wafdun, kigurupu minan nasara, cha manasara. Wale manasara wakaja mpaka kwenye pango, wote wakakaa chini. Mmoja akainuka akaingia ndani ya pango, akitoka akatoka na mwanachuoni wa kinasara aliyekomaa. Al-Imam akamuuliza Hisham, kunani? Ni nani wale? Kuna idi leo? Akamwambia hakuna idi, hawa kila mwaka huja kwa huyu mtu ndiye alimu wao. Wakamuuliza masala akawajibu. Al-Imamu Muhammadul Baqir akaomba ruhusa na yeye ende pale. Hisham akakubali upesi upesi. Katika fikra yake ni kwamba leo huyu ule mnaswara atamkomesha, atamshinda. Imamu akenda pale akakaa, ameinamisha kichwa chini. Yule bwana akitoka akimtizama Imam akamuuliza, anta min ummati lmarhuma, wewe ni katika ummati lmarhuma, yani wewe ni Muislamu? Akamwambia naam. Anta min ulamaiha au juhaliha, wewe ni katika wasomi wao au katika wainga wao? Imamu akamwambia lastu min juhaliha, mimi si katika wapumbavu. Lakini angalia, hakumwambia mimi ni msomi wao. Leo mtu amesoma kidogo hapa na pale, ataka kujifakhir, kujiita alim, kujiita shekhe, kujiita mufti. Huyu ni ibnu Rasulillah, huyu ni imamul umma, huyu ilmu yake ni ilmu laduni. Lakini aulizwa pale, amin ulamaihim au juhalaihim, asema lastu min juhalaihim, mimi si mjinga.
Akamkurubia akamwambia, as'aluka au tasaluni, nikuulize wewe masala ama wewe utaniuliza mimi? Alimamu akamjibu akamwambia, sal anta, uliza wewe. Yule akamwambia, nataka unambie ni saa gani ambayo kwamba si mtana wala si usiku. Alimamu akamwambia ni min tului lfajri ila tului shams, inapotoka alfajiri mpaka kutoka jua, kile kipindi cha katikati hakiitwi mtana wala hakiitwi usiku. Nasara akamwambia asabta, ikiwa si mtana si usiku, ni saa ya wapi ile? Alimamu akamwambia ni saatun fil janna, ni saa ya peponi. Yani alfajiri inapotokeza mpaka jua kutoka, si mtana wala si usiku, na nafasi ile ni miongoni mwa saa za peponi. Na ndio ukaona kwamba ni makruhu sana juu kisha kuswali alfajiri kabla jua halijatoka kulala. Ule ni wakati wa kuleta dhikri, ule ni wakati ambao kwamba hugawanywa arzaq. Akamwambia asabta, umepata. Akamuuliza tena asaluka au tasaluni? Akamwambia sal anta, niulize tena. Akamwambia peponi watu watakula na kunwa, lakini watakuwa hawendi haja. Waweza kunipa mfano wake duniani? Imamu akamwambia naam, ni mtoto anapokuwa katika tumbo la mamake hula anachokila mamake, lakini haingii chooni. Nasara akamwambia asabta, umepata. Akamwambia nitakuuliza la mwisho, kuna ndugu wawili wamezaliwa saa moja, baba mmoja mama mmoja, na watakufa siku moja, na wakazikwa katika kaburi moja. Mmoja ameishi miaka 50 na mmoja ameishi miaka 150. Imamu akamwambia hao ni Uzairu na Uzerwa, ni ndugu wawili, walizaliwa siku moja, wakaishi pamoja. Walipofika umri wa miaka 30 wote wawili, Uzairu akauawa kwa muda wa miaka 100. Alipoamka yule ana miaka mingapi? 130. Wameishi pamoja yeye na Uzairu miaka 30. Uzairu akafa miaka 100. Akifufuka atakuwa na miaka mingapi? 130. Yule aliyeishi ana miaka 100, Uzairu ana miaka mingapi? Wakaishi tena miaka 20 pamoja, yule akawa na miaka 150, huyu akawa na miaka 50. Yule Nasara akawaambia watu wake, kuanzia leo musije tena kuniuliza suala lolote ikiwa mtu huyu yuko hai duniani. Hakuna mjuzi katika ardhi anayemshinda huyu. Hadithi zilizopokewa kwake na Jabir peke yake ni hadithi 30,000 ambao kwamba Jabir amepokea kwa al-Imamu Jafaru Sadiq hadithi 16,000. Akaishi, lakini ile hasadi iliyokuwa iko na hofu ya maadui upande wake, na Mwenyezi Mungu ile amelizungumza katika Qur'an, waja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Tumejalia kwa kila nabii maadui wa kibinadamu na maadui wa kijini. Hii ni sunnatullah. Kwa hivyo imamu, nabii, walii, mcha Mungu, msomi ni lazima atakuwa ana watu wanaompenda na kumuheshimu, na pale pale atakuwa ana watu wanaomhusudu, ana watu ambao kwamba ni maadui zao. Hii ni sera. Kwa hivyo imamu alihusudiwa, imamu alidhulumiwa, ikafikia kiwango ikabidi atukuliwe ende akafungwe. Na huyu katika bahati alizozipata ndiye imamu peke yake ambaye kwamba babake na mamake wote wamalizikia kwa Bibi Fatima na al-Imamu Ali alayhi salam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Babake ni Ali, ni Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein. Mamake ni Fatimatu bintul Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Yani ndio imamu peke yake aliyezaliwa akawa ana nasaba ya namna hii. Na mamake katika miujiza alopawa na Mwenyezi Mungu, mwanamke huyu kwa riwaya ya Imam Jaafar Sadiq alikuwa ni siddiqa, alikuwa ni tahira, na alikuwa ana uwezo wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Kuna riwaya yapokewa, kuna siku alikuwa amekaa kwenye ukuta, ukuta ukatetema, kuna kipia kikawa cha shuka, akakiangalia akakiambia kile kipia, billahi alaika ma udhina laki bisukut, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu hujapawa ruhusa kuniangukia. Kikabaki kwenye anga, kikawa juu hakiko na chini hakikufika. Huyu mwanamke.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na katika mafunzo anayoyatoa ni mengi, lakini kwa ajili ya istifada tutasoma hadithi moja. Qala al-Imam Ja'far, qala al-Imam Muhammad al-Baqir salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala abaihi, man akhlasa al-amal billahi 40 yawman zahadahu Allahu fi dunya wa alima da'aha wa dawaaha wa thabata Allahu al-hikmata fi qalbi wa nataqa bihi lisanuhu. Yoyote atakayefanya ikhlasi amali yake na imani yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40 tu, basi Mwenyezi Mungu atamtia zuhdi katika huu ulimwengu, atakuwa hana haja tena ya hii dunia, na atamuonesha dawa na maradhi ya ulimwengu, na atathubutisha hikma katika moyo wake, kisha atampa uwezo hikma kama zile ziwe zatoka katika ulimi wake. Yani wewe ukiwa utakuwa una ikhlas, na ikhlas ni nini? Ni uondowe katika maisha yako ria, uondowe katika maisha yako kutaka kusifiwa, uondowe katika maisha yako kufanya mambo kwa ajili ya watu. Kila unalolifanya ulifanye liwe safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Katika siku kama ya leo tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 114, Al-Imam alikufa akiwa shahidi baada ya kuishi katika ulimwengu kwa muda wa miaka 57, na akawa ni imamu kwa muda wa miaka 19. Na kama nilivyotangulia kusema, amepitia mambo mengi, ameshuhudia viswa vingi, Thauratu Tawabina hizo kina Thauratu Ahli al-Madina, zo Thauratul Mukhtar Thaqafi, yote aliyapita na akayaona, na ndiye aliyeitangaza elimu akainyosha. Alipokuja al-Imamu Jafaru Sadiq akaikamilisha. Na hakuna kitu muhimu kama elimu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema,
اللهم صل على محمد وآل.
man arada dunya fa alayhi bil ilmi, atakaye ulimwengu nasome. Wa man arada al-akhira fa alayhi bil ilmi, na atakao akhira nasome. Wa man arada dunya wal akhira fa alayhi bil ilmi, na atakaye dunia pamoja na akhira pia lazima asome. Bila ya kisomo, bila ya elimu hamna kitu. Wama yaqiluha illa alalimun, wenye kuyaelewa haya yaliyokuja Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume ni wale ambao kwamba wana elimu, ni wale ambao kwamba ni wasomi. Mpaka hapa kwa haya niliyoafikiwa kuzungumza, kama ni mazuri na yamewasaidia, fatawfiqu min Allah. Kama yanatashwishi, Fatakhsirun min nafsi, lakini ma aradtu illa al-islah wala hawla wala quwwata illa billah. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, walhamdulillahi rabbil alamin.